Ingine unawaibia nyota ya Mwiti uishiki.
Mwambie aache kunitukana nungu nungu, yeye ndinoho kuku kapanda baiskeli bata kavara hizo uzuri wako na ujua mimi.
Amini usiamini, mpenzi mtazamaji, hii ni miezi miwili baada ya kuona hawa TikTokers wawili wametokea hapa nchini Kenya ambao watabulikana kama Kanyari na pia mwingine atabulikana kama Mwiti wakifanya banta kwenye social media. Ilifanyika hivi, Mwiti aliingia kwenye live stream yake na akaanza kutaja Kanyari, ambapo alisema kuwa angetamani kujua, je, huyu ni comedian ama huyu ni pastor? Je, amekuja kufanya nini kwenye TikTok kama yeye ni pastor? Naye kwenye response yake tuliona huu mchungaji atabulikana kama Bishop Kanyari aliweza kuingia na kujibu. Kwenye post yake aliweka na kusema, leo jioni nakuja ku address huu kijana anaitwa Mwiti. Na kwenye post yake alikuwa ameshika walkie-talkie na alikuwa amekaa kwenye diga lake lajulikana kama V8. Alikuwa kwenye safari yake kama kawaida, akaona ni kweli aweze kufanya mazungumzo. Na hivyo jioni tunaona tena ameweza kuingia na kusema kuwa leo nataka kuzungumza na huu kijana anaitwa Mwiti, ambapo alimwambia kuwa jua mimi ukianza kufanya hii content, mi nilikuwaga bado kazi. Jua mimi nafaa kuwa najibizana na mama yako, sababu mimi si walika lako. Mimi nafaa nikuchukue kama mtoto. Kwenye hiyo harakati mchungaji aliweza kugundua kuwa ni vizuri asiwe mkali au mchungu kwenye mtoto wake. Alichukua hiyo fursa na akaanza kumwelekeza, japo mtoto hakuwa anamsikiza. Mwiti alifanya utani wa kumtusi na kumjibizana, lakini baadaye tunaona wanakuja na kusikizana. Tunaona Mwiti anasema kuwa acha niwaambie, hata kama mnaona tukifanya utani na Pastor Kanyari, si kusema eti tukipatana hatutaweza kuzungumza. Na mheshimu sana yeye mtumishi wa Mungu. Naye tunaona Kanyari ameweza kuweka kwenye post yake na kusema kuwa mimi huyu namuelewa sana kama mtoto wangu. Je, mimi ningetaka nikuulize wewe mtazamaji wa media hii, je, ukisikiza hili unaona vipi? Je, Kanyari alikosea kutojibu mtoto vibaya ama wewe unachukulia vipi? Je, Prince Mwiti alikuwa na utani ama anajua anachokifanya? Tena ningetamani sana niulize, je, Prophet Kanyari alifanya jambo la hekima au la busara kuweka hapa? Nataka kwenye comment section yako nipate kuona jibu lako. Mimi najulikana kama Lewis, tupatane tena kwenye video nyingine.
Ibia hao ingine unawaibia nyota ya Mwiti uishiki. Mimi I am a true man of God. Baba Pastor Kanyari. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe ndio utawezana. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe shetani mdogo wa hii dunia ndio utawezana na mimi. Mimi nakwambia hujui nani unaguza, tutaenda nalo. Tutaenda nalo. Anakuja ati respect. Unakuja kuambia nani respect? Kwenda kabisa. I respect what? Wacha kwanza niende nikapandishwe guest ya Geoffrey tupatane huko na yeye. Yes, nani sasa? Anakuja kutusi nani? Mimi Prince Mwiti. Twende nalo. Tuone nani atakuja nini? Tutaona ni nani atakuja kuletea mwingine polisi. Pastor Kanyari, walk. Wewe, hebu chokozana na wengine huko, si mimi Prince Mwiti. Kaa mbali na mimi. Mimi kimdomo tutapelekana vibaya sana Pastor Kanyari. Wacha kwanza niende kwa basi ya Geoffrey. Wacheni niende kwa basi ya Geoffrey, tutapatana baadaye. Tupatane.
So mimi ni mugenge, kazi yangu ni kukupatia advice na kukuombea. Kazi yangu ni kukuombea na kukupatia advice. Nina address mtu anaitwa Mwiti 411 411. Leo nilikuwa nimekasirika sana, lakini Mungu akanitokea akaniambia nikusamehe. Nikaona ukuwa umepiga magoti mbele yangu, ukuwa umevaa kinyasa na umevaa miwani na ulikuwa na ile kofia ya watoto iko na tumasikio tuwili. Nikaona ukuwa umepiga magoti, ukuwa umevaa slippers za blue zile za bata, na nikaona ukuwa na kinyasa ya blue, na nikaona uko umevaa ka vest, kale ka vest kako hivi kana kama ni suspender umevaa, na ulikuwa na kale kakofia kako na masikio ya mtoto namna hii. Nikaona ukiniomba ukaniambia, "Prophet, usinitumie kenyonyo," maana nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa umelala, nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa umelala, hata ukiamuka ujiulize ni shida gani umepatana naye. Lakini nikaona vile ulikuwa unalia Mwiti, 411, you are crying like a baby. Ulikuwa umepiga magoti, umevaa maslippers ile ya bata ya blue, na ulikuwa na kinyasa ya blue, na ulikuwa na kale kavest kanakaa suspender. Na nilipoangalia nikaona unapenda sana hako ka t-shirt kana kama suspender, na nikaona uko umevaa ile kofia ya mtoto inakuwa atukamba hapa na iko na masikio mbili namna hii. Mungu akaniambia nisiachilie moto. Nilikuwa nimeinua mkono namna hii niachilie panga, ilikuwa inatetemeka namna hii, nikasema niue nisiue. Mungu akaniambia don't kill, nikawacha. I was about to kill. Mungu akaniambia usiue, huyu ni mtoto mdogo. Kwa nini uue mtoto mdogo na wewe ni mtu mkubwa? Na nikasema sasa Mwiti, nimekusamehe. Nikashika mkono wako nikakuinua, lakini nikaona siafu zikikula miguu. Kwa hivyo ukiamuka asubuhi jikute na shida, jua ingetokea shida kubwa zaidi, lakini kwa njia ambavyo umepiga magoti na ukanyenyekea, Mwiti, Mwiti, how many time did I call you? Mwiti 411. Wacha kusema ninaiba nyota za watu. Mwiti, nyota gani itaiba kutoka kwako? Hauna gari, hiyo ni nyota. Ni nyota gani? Kwa sababu unasimama kwa TikTok unaongea. Mwiti, enda uliza mama yako Kanyari nani, uliza baba yako Kanyari nani. I'm a man of God. Kama ni pesa niko nazo mimi, labda nikupe advice. Nimebarikiwa na utajiri mkubwa my friend. Ile pesa niko naye Mwiti huwezi maliza. Ukuje kwangu Mwiti na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mwiti, unaweza kuja kwangu wewe na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mimi sijui kama ni girlfriend uko naye ama ni boyfriend uko naye. Kuja na wao mkule na mshibe. Mimi najua chenye kinawasumbua ni shida ya pesa, na nimeofa kupatia Mwiti on 200,000. Nitakupatia 200,000 kwanza ukule, na nakwambia ukitokea kwa hii TikTok na uombe msamaha na useme umenyenyekea, uko umevaa uto tunguo ambako nimesema, uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Mwiti 411, uko umevaa slippers za bata, uje kwa hii TikTok uombe msamaha ukiwa na kinyasa ya blue uende ushoneshe saa hii. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha ukiwa na vest, t-shirt ile iko na tususpender. Uje uko umevaa kakofia ka mtoto namna hii. Nina offer mbele ya TikTok, nitakutumia kwa M-Pesa moja kwa moja 200,000 Kenya shillings, na ukitaka nikuongeza zingine zikuwe 400. Hakuna haja ungojea kununua gari kama ya TZ, nitakununulia. Chenye tu unafaa ufanye ni utokee and you acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. Unanielewa? Acknowledge me. If you acknowledge me, tosha Mwiti na kusamehea, lakini uhakikishe umevaa slippers na socks zile za nyambane, uvae socks zile za nyambane, ama uvae socks zile za nani, za huyu anaitwa wale walikuwa wanacheza kanisani kwetu drum set, walikuwa wanaitwa jirani, kina mtumishi na mchungaji. Uvae t-shirt, uvae hiyo t-shirt ya mtumishi na nini, socks za mtumishi na mchungaji, alafu uvae kinyasa ya blue na uvae tu t-shirt. Ninakuona hapa Mwiti 411, naona umeingia kwa live yangu hapa, unaingia na unatoka. You are typing and deleting. Naona kuna tuvitu unaandika alafu una delete. My friend, don't fight with your father. I am your father. You are supposed to acknowledge me.
Kanyari, ukiona na muaddress back, haimaanishi ati mimi na Kanyari ati tukipatana tutapigana. Mimi I never keep grudges with anyone. Haimaanishi ati tukipatana na Kanyari. Kwanza hata hii Sunday naenda kwa church ya Kanyari akanitoe mapepo. Tangu hii wiki mzima nimekuwa na mapepo mingi. Nataka Kanyari akatoe hizi mapepo zenye niko nazo. Nataka kwenda kwa madhabahu ya Kanyari akaniombee. Hii Sunday niko kwa madhabahu ya Kanyari nikiomba Mungu pole zangu zote. Nikiambia Mungu nikisema nataka kwenda ku repent all my sins. Nikipeleka sadaka, nikipeleka fungu la 10.